Tuna taarifa nyingine leo hii ambapo afisa mkuu mtendaji wa shirika linalosimamia jumba la mikutano ya kimataifa KICC James Mwaura amepuuza madai kwamba shirika hilo la serikali halipati faida. Mbele ya kamati ya bunge la seneti ya uwiano wa kitaifa na nafasi sawa, Mwaura alisema shirika hilo linakili zaidi ya faida ya shilingi milioni 200 baada ya kutoza ushuru katika mwaka huu wa kifedha na lina uwezo wa kupata zaidi ya shilingi milioni 700. Maseneta hata hivyo waliibua wasiwasi kwamba serikali inatumia kiasi kikubwa mno cha fedha kukarabati jengo hilo ikilinganishwa na mapato yake.
Afisa mkuu mtendaji wa shirika linalosimamia jumba la mikutano ya kimataifa KICC James Mwaura alifika mbele ya kamati ya seneti ya uwiano wa kitaifa na nafasi sawa alipokanusha madai kwamba shirika hilo limekuwa likipata hasara, akisema linakili faida ya zaidi ya shilingi milioni 200 katika kipindi hiki cha kifedha. Mwaura alisema ukarabati unaoendelea utainua hadhi ya jumba hilo kufikia kiwango cha kimataifa na kukifanya kuwa kivutio kwa watalii.
The year ending June 2025, we posted a profit of Kenya shillings 200 million, profit after tax.
Serikali inanuia kutumia yamkini shilingi bilioni 1.9 katika ukarabati wa jumba la KICC. Maseneta hata hivyo wanasema kiasi cha fedha kinachotumiwa hakiambatani na mapato yanayotokana na jumba hilo.
How do you account for that money? That is the issue. Even KICC now, they've given you money, fine. But your profit is 200. If you get 200 for the next 5 years, that's a billion shillings. That means you cannot even pay for what they've invested in KICC.
Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata sasa anataka bunge la seneti kufanyia mabadiliko sheria ya maji ili kuhakikisha ada za uchukuaji zinazolipwa kwa halmashauri ya usimamizi wa rasilimali za maji kuelekezwa kwa kaunti yanakotoka maji hayo. Kang'ata aliyekuwa mbele ya kamati ya seneti ya uwekezaji wa umma alisema yamkini asilimia 30 ya wakazi wa kaunti ya Murang'a hawapati maji safi licha ya kwamba kaunti hiyo ndiyo chimbuko la maji yanayotumiwa katika kaunti za Nairobi na Kiambu.
Anyone who abstracts water from any water source pays some license to Warma. Ideally, that Warma money should come to Murang'a, because surely Warma does nothing, does not plant any single tree to conserve that water ecosystem.
Gavana huyo kwa sasa anataka fedha hizo kutumiwa kuimarisha upanzi wa miche katika juhudi za kuhifadhi maeneo yenye chemichemi za maji. Gichuki Wachira, Darubini.